Karibu Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kutusikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia topic inasema hivi kwamba mbinu 7 za kupata mpenzi ambaye ana pendo la kweli, ambaye si tapeli. Wengi wa dada leo wanalia, wanateseka, wanaangamia, wanahangaika, si kwa sababu wangekuwa hivyo, ila wengi wameingia sehemu ambayo haifai. Sasa ninapokufundisha hili, jua ndo njia pekee itakayoweza kukufanya usipate mpenzi tapeli atakayetesa maisha yako. Mbinu ya kwanza ni kuwa na hofu na Mungu. Rafiki yangu, hujawa hofu na Mungu au huna hofu ya Mungu, bado itakuwa ni ngumu kwako kuweza kutembea katika misingi ambayo Mungu ataweza kusaidia. Kwa hiyo cha kwanza, tengeneza uwe na hofu na Mungu, na hiyo itaweza kukujenga zaidi. Lakini kitu cha pili, hakikisha unafanya mabadiliko ya lazima kwenye maisha yako. Mabadiliko ya lazima ni kama yapi? Kujenga imani kwamba inawezekana, lakini pia kuwa tayari kujua kwamba kitu hiki hakiwezekani na kukiacha mapema. Lakini pia uwe tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako, kutengeneza thamani na kutengeneza muonekano ambao utaweza kuwa wa heshima, si wa kizinzi, kikahaba au kwa namna yoyote ya kihuni. Lakini kitu cha tatu, chagua kilicho cha muhimu, sio kile unachotaka. Kuna kitu cha muhimu na kitu unachotaka. Kuna wants and need. Wengi kwa sababu ya tamaa za vitu vinavyoonekana kwa macho tumepoteza vitu vya muhimu. Kwa hiyo badilika rafiki yangu. Lakini kitu cha nne, fata malengo na kusudi lako, sio hisia kwenye maisha yako. Angalia mtu ambaye yuko tayari kuheshimu kusudi lako. Angalia mtu ambaye yuko tayari kuheshimu ndoto yako. Kuna wengi leo walikuwa kwenye mahusiano, baada ya kuacha vitu vyao leo wanateseka kwa sababu wale waliowategemea leo ndo wamegeuka mbogo. Huwezi ukamtegemea mwanadamu. Ukiona unataka kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hataki ufanye chochote, kwamba uwe ni house girl au kama goalkeeper nyumbani, ndugu, jua umeshaingia cha kiume kama wewe ni mwanamke, au umeshaingia cha kiume wewe kama ni mwanamke, kama ni mwanaume wewe umeingia cha kike. Lakini kitu cha tano, wasilisha kusudi lako kwa ujasiri. Kile ulichokitamani au unachotamani kufanya kwenye maisha, usiwe mtu wa mwoga mwoga. Kumbuka, uoga hautokusaidia chochote. Usipoweza kucommunicate, usipoweza kuwasiliana kwa usahihi, kwa uhai na kwa uwazi, baadaye utakuja kujuta kwenye maisha yako, kwa sababu wengi wamekuja kujuta, walishindwa kusema, walishindwa kutamka, leo wanateseka na kuumia. Lakini kitu cha sita, usijilinganishe na wengine. Maisha yako hakikisha usijilinganishe na watu wengine. Ishi maisha yako, thamini maisha yako, tembea na maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye unajilinganisha. Wengi leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika kwa sababu maisha yao waliacha kuishi maisha yao, wakaanza kujilinganisha na maisha ya watu wengine. Hicho ni kitu ambacho kitaweza kuja kukuletea shida. Saba, uhusiano wa karibu unajengwa ukiwepo au uwepo ukiwepo au mkiwepo. Kuna watu leo wanapendana lakini wako mbali sana. Mmoja yuko mkoa huu, mwingine yuko kule. Wanamaliza hata miezi mitano, mwaka. Sasa yale mahusiano huwa yanakuja kufa kwa sababu wanaume wengi kuvumilia inakuwa ni shida, lakini pia wanawake wengi kuamini kama itakuwa ni kazi. Kwa hiyo angalia uwe na mtu ambaye mnaweza kuonana. Sisemi kuonana kwenye uchumba labda mzini au mfanye nini, hapana. Ila mawasiliano, ukaribu, hivyo ni vitu vya msingi sana kwenye maisha yenu. Kumbuka, si kila unachokipenda ni kitu sahihi kwenye maisha yako, na si kila kitu sahihi kwamba utajikuta unakipenda sana.
Mungu anaweza kuleta kitu ambacho ni cha muhimu, ambacho si cha kuhitaji kwa muda huo. Sasa wengi kwa sababu ya matamanio ya muda huo tumepoteza vitu vya muhimu. Kwa hiyo chunguza, jiangalie, jitathmini, angalia ni wapi umeanguka uweze kusimama tena. Nawapenda. Thank you for watching.